Ana mageto mengi utafikiri njiwa. Unajua ana mageto mengi kama njiwa, yani kama matundu ya ndege, ndio mageto ya huyu. Sasa nikawa nimemtoa kwenye section zile kwa sababu huyu hapa alikuwa anaishi
Mimi naona anazingua, zingua mpaka anaboa, yani unazingua, yani unazingua, yani natamani hata nimshike yani sielewi.
Ay, unaona ndugu mwandishi alivyokuwa mkorofi? Unamwona alivyokuwa mkorofi? Yaani ananitekenya mpaka kwenye moyo.
Sio
Umeona eh? Ananitekenya mpaka kwenye moyo.
Ui. Yaani kweli kati ya sehemu nilizokosea njia hapa nilikosea njia.
Umekosea njia wapi bwana?
Nimekosea njia, yani hivyo hata ujisikii kweli vitu unavyoongea, vitu hivi vinafanana na wewe kweli kweli, huu mwili huu kweli.
Umeona?
Kujua password ya mwanamke wake au mwanamke kujua password za mume wake.
Sahihi. Sahihi. Sasa ila wewe unakosea maswali yako.
Bado tu unaendelea kuongea, bado unaendelea kuongea. Mimi nimekuwa
Lola, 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 sasa leo tumeamua kuwakutanisha kati ya Lola Mziwanda na Full Tank. Na Full Tank alikuwa amefunguka vitu vingi sana na Lola Mziwanda alikuwa ameongea vitu vingi sana. Na moja ya vitu ambavyo ameongea Lola Mziwanda, huyu mwanamke ambaye inasemekana alikuwa amempiga Full Tank na mpaka akawa ameumia, lakini akawa anakuja kama anajibu kama anakubali kama anakataa hivi, lakini tutajua leo vitu vyote hapa kutokana na mahusiano yao. Unaona Lola leo ametulia kabisa, ame cool down, lakini Full Tank naye pale bado kidogo unaona majeraha yake hajakaa sawa, lakini tukasema tutafanya juu chini, Full Tank tumkutanishe na huyu Lola Mziwanda wake ambaye anasema mwaka mmoja wapo kwenye mahusiano, lakini Lola Mziwanda anasema yupo kwenye urafiki ndani ya miezi 8. Full Tank, mambo vipi?
Ah, safi tu bwana. Za masiku.
Zatoka wiki 2 zilizopita.
Ah, safi tu bwana. Sijui wewe. Naona leo umekuja.
Unajisikiaje nilipowakutanisha labda?
Mimi najisikia raha. Najisikia raha, mimi najisikia raha kabisa. Tena najisikia raha. Yaani hapa leo ndo tunakosana hapa hapa leo. Na wewe afadhali umekuja kama jaji, tutaongea mambo mengi tu kwa sababu isitoshe kwanza nashukuru Mungu hospitalini wananisaidia vizuri. Kuna nesi wangu mmoja ananisaidia vizuri tu. Ananisaidia vizuri kwa ajili ya kidonda hapa kidogo. Ananioshaosha, ananisaidia vizuri. Lakini huyu mwanamke ni mtu mmoja ambaye anatakiwa ananiliwe sana, aimiziwe sana, afundwe. Unajua afundwe, wazazi kidogo wanatakiwa wamfunde kwa sababu mimi toka nilivyoumia mpaka leo isitoshe asikongope mtu. Hajawahi kuosha hiki kidonda changu. Yaani hata busu tu lile kusema kwamba mpenzi wangu leo busu, nipe maumivu yapungue, hakuna kabisa. Yaani kiukweli yani. Yaani nimeumia sana. Alafu huyu mwanamke yani sijui nisemaje kwa kweli kiukweli. Ndio tunarudi kule kule yani unajua afadhali angekuwa yuko Kenya lakini haiko Kenya, yuko hapa hapa Tanzania. Lakini mwanamke anashindwa kuja kunitizama. Mwanamke ana huruma, mwanamke ana busara, mwanamke si yani ndio hivyo hivyo tu, lakini ndio tumesameheana, tunafanyaje? Mimi nimemsamehe, nimemvumilia sana, nimemvumilia akanipiga, nimemvumilia au sio, nimemvumilia na vitu vingine, namvumilia vitu vingi sana kiukweli. Siwezi kuongopa.
Haya bwana. Pia tutaomba samahani kwa Lola Mziwanda, hatukuambia kama Full Tank nakuja naye, na unajisikiaje labda kwa hiki kitu ambacho nimekifanya?
Da, mimi niko fresh ila sio siri anaboa. Tena nikisikia kwa sababu yani unawezaje kwenda kuongea vitu kama vile kwanza? Yaani unawezaje usema ukweli uhalisia? Unawezaje kufanya interview kama ile? Yaani ila fresh leo tutajua, itajulikana hapa hapa, tutajua kipi ni kipi na which is which. Yeah.
Anasema bwana humfanyii kitu chochote, yani toka umempiga hujamfanyia kitu chochote zaidi ya usafi, labda hata busu anatamani angekuwa analipata, lakini akawa halipati, amelimisi, anakupigia simu. Si ndio ulikuwa unampigia simu?
Nampigia simu anapokea vizuri, nakuja nyingi, anakuwa kama mheshimiwa lakini hafiki. Umeelewa? Huku sijui hivi hafiki. Muda mwingine nalala njaa, nishalala njaa siku mbili nzima, mimi nakunywa maji tu na slice za mkate. Mimi nakunywa maji na slice za mkate kiukweli, yani sikongopei. Alafu naweza muda mwingine nikawatuma hata watoto sokoni wakaenda kuletea mapera. Kwa ajili ya ile huka kwenda chooni kila wakati. Unajua mkono wangu wa kushoto siwezi kutumia, huku tumezoea kutumia maji. Huu tumezoea kwa ajili ya kuflash Kiswahili. Sasa na flash vipi? Na vyoo vyetu unaviona wenyewe, vyoo vyetu vile vya kudanki, yani ukifanya ta upande wa pili umeruka. Sasa unakuwa sometime Unakuwa kama unaumia umia hivi. Kwa hiyo yani inabidi ule mapera kwa ajili ya kujikakamua kwamba usipate choo. Na kweli nimekula mapera sikupata choo siku mbili nzima, navumilia tu hivyo hivyo. Umeona? Alafu hali yenyewe ilipokuwa ngumu, mpishi hayupo, yeye mwenyewe yuko kwao huko amekaa. Yani inakuwa yani sielewi yani naona dubli dubli tu. Ananichanganya kwa kweli yani kumpenda nampenda lakini ananichanganya kweli kweli huyu mtoto.
Sawa. Sasa Lola, Full Tank ni mtu ambaye anaongea vitu vingi hapa na inaonekana kuna kitu ndani yake. Sasa tunataka tujue ukweli ndani yake ambao Full Tank anaongea upo vipi?
Mimi naona anabwabwaja, ndio maana mimi hata kumpiga naona tu ni halali. Maana haiwezekani hata vitu unavyovisikia anavyoviongea hapa, sijui mara niende nikampikie nifanye nini. Nimempiga sawa, nimempiga mimi. Sasa nimempiga mimi tena anategemea niende nikamwoshe kidonda. Serious? Yaani kama mimi akiendelea hivi, mimi nahisi hata haina haja mimi na yeye kukutanishwa tena, kwa sababu itakuwa ni ugomvi tu juu ya ugomvi. Vitu anavyoongea mimi vinaniongeza hasira badala ya kunipunguza. Yeah.
Uhusiano na upo sawa? Yaani uhusiano ulikuwepo mwaka mmoja mpaka uhusiano wenu, au kuna kipi ambacho kinaendelea? Unasema wakati ugomvi unatokea ni ile moment ambayo mlikuwa mnaangalia TV. Wewe ndio unasema na mlikuwa mnagombana na remote. Wewe ndio umesema hivyo. Lakini Full Tank anasema, Full Tank nakumbuka ulisema kwamba mambo ya message, mambo ya kumfumania, mambo ya kuchati, si ndio hivyo? Sasa ukweli upo wapi hapo?
Ah, huyo na
Remote, tunagombania remote, sema tu ukweli. Ubaya yake huyo ni muongo, yani ni muongo, analeta uongo mpaka kwenye nanili. Wewe tulikuwa tugombanie remote.
remote
Unataka umweke sijui nani wa Kenya huko.
nani Ruto.
Sasa wewe mwenyewe si unasikia?
Sasa Ruto ndo kisa hicho sasa.
Si unasikia kama sio kwa nini usingesema hivyo? Sasa kwa nini unaongea uongo?
Sasa alikuwa Ruto, tunamwangalia Ruto.
Kwani Ruto amefanyeje sasa hivi?
Na watu wengine
Ruto ndio leo unamkumbuka. Sasa mbona huyu anakuja na story nyingine? Mbona story inakuwa nyingine? Kwa nini?
watu wanakutumia tumia message kwenye simu naziona. Usinione labda mimi sioni.
Unazingua. Tumegombana remote, ulikuwa unang'ang'ania ushike remote wewe.
Na kwa nini password za kwenye simu yako mimi sisijui? Password za kwenye simu yako.
Sasa ugomvi wa remote, password ya simu inahusiana nini?
Mimi lazima niongee kitu kinachoeleweka bwana. Mwanamke password zako lazima mimi nijue. Kwa nini mimi sisijui password zako za kwenye simu?
Uwe.
Maana yake ni
Hivi uko serious kabisa unataka password za simu yangu nikupatie?
password lazima nijue, siri namba za kwenye mitandao yako ya kuweka hela mimi lazima nijue. Mtu unapokufa hata leo hii unipi shida na kwenda tu pale kutoa hela na kupeleka mochwari. Sasa wewe kaa ufikirie vitu vingine unatakiwa viwe vya msingi, ni muhimu. Unapoishi na mwenzio lazima ajue password ya simu, lazima kwamba hajue acha zile ceiling number za nani. Mimi mbona ceiling number zangu unazijua wewe 70 70? Mbona unazijua 70 70 lakini mimi sisemi. Na unaangaliaga mpaka account. Sasa mimi mbona account yako mimi siiangalii? Yaani nakutana na message tu. Nimefungua mtandao wake wa Instagram, kuna mtu mmoja anaitwa sijui nani yule South Africa yule. Toshing anamtumia tumia message za kijinga jinga tu eti this is my wife sijui nini na nini. Mimi namwangalia tu, mwingine anapost post tu vitu vya kijinga jinga. Ile kazi anayofanya sio kwamba labda mtu kaenda pale kama anajiuza, nawaambia kabisa ile ni kazi, lazima ifuatwe heshima zake. Umeona? Mimi mbona sitongozwi? Mimi mbona sitongozwi kwenye nani account yangu ya Instagram, mademo hawanifuati. Hawanifuati mimi. Kwa sababu wanajua kabisa ni mimi mwenyewe ngumi jiwe. Umeelewa kitu kama hicho? Ngumi yangu mimi imekaa kama ngumi ndoige. Yaani hapa ngumi yangu yenyewe imekaa ngumi kama ngumi ndoige. Umeona, ukikunja kona sasa hii ngumi yangu mimi inakupata, ukikunja kona hivi inakupata, ukiinama inakupata. Ngumi yangu hata kama unajisaidia lazima ikupige. Ndio maana unakuta wanawake mimi hawanijitongezeshe tongozeshe hata kidogo. Yaani sitaki wanawake wajitongozeshe. Na mimi nilishamwambia huyu. Umeelewa? Na muda mwingine sometimes nikichelewaga kwa sababu nilikuwa nampenda sana, alikuwa ananipiga mimi makofi. Mimi namwangalia. Sasa lazima niongee vitu dukuduku langu kutoka moyoni kwamba mwanamke aache kuninyanyasa. Aache kuninyanyasa, aniache na mimi nikiwa klabu nakaa na relax. Tu enjoy tu, mtu akipita hata kiita baby aseme kawaida. Lakini wewe mwanamke hawezi kuitwa baby bwana. We umeona wapi mwanaume anamfumania?
Sio baby, alisema wife. Ile comment kama ukuisoma aliandika wife. Tatizo lako unaongea sana.
Ana
Umeenda kucomment alafu kitu kingine tena umenikumbusha ambacho sipendi. Kwa nini unaenda kujibu comment zangu Instagram? Mimi mwenyewe huyu watu wananiandikia comment, sijaenda kujibu hata mara hii mara moja. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Yaani Unaenda kumjibu mtu alafu unaenda kumtukana. Kwa nini umemtukana Ntoshi? Sawa, hata kama Ntoshi amekosea kuniita sijui my wife sijui nini, huwezi kufika pale unaanza kumwambia sijui stupid, sijui fuck you, sijui yani have make sense. Yani have make sense uhalisia. Kwa nini tusiwe, yani kuwa binadamu wa kawaida basi.
Sasa mtu anapokuita wife wewe una mimi nikae tu kaa bwege, maana yake nini? Ina maana ukisema bwana leo mimi nina hela umeme hapa nanunua umeme wa shilingi 2000. Ina maana anakutumia hela umeme, anakutumia hela umeme. Bili za Dasco analipa yeye humu ndani. Si ni nani unamfagiliaje mtu ambaye eti unanikasirisha mtu unajibu jibu?
Kwani ni nani? Ni nani? Nani anayelipa hizo bili?
Ah, wewe hata kama unalipa wewe, hata kama unalipa wewe, lazima nijue hela zinatoka wapi.
Nani?
Wewe vipi? Mimi nitakaa tu hivi ndani na kwa kaa zoba manake.
Tena usiache niseme mengi, usinifanye niseme mengi. Na wewe hizo hela zako za Marekani huko sijui nchi za nje vipi? Kila siku story una miela kibao, miela, miela. Basi sijawahi kuona hata shilingi 10. Una miela iko nje ya nchi, miela iko nje ya nchi. Inasaidia nini kwanza? Yaani mimi naona tu kama
Bwana Full Tank, moja ya vitu ambavyo tunataka tufahamu, ulisema Lola wakati umegombana naye ulimpeleka kwa shangazi yako, yaani yupo huko nyumbani. Sasa Lola tumemkuta mazingira ambayo anasema yeye ni ndo kwake, yani hapo ndo anakaa kwake. Sasa tunataka tufahamu, nyie mahusiano yenu mupo pamoja? Mahusiano yenu yalikuwa yapo pamoja au alikuwa kila mmoja ni kivyake kivyake? Wewe au wewe ndio ulikuwa unakaa kwake kwa Lola?
Huyu hapa. Mimi silikuwa sikai kwake. Mimi kwanza huyu mwenyewe peke yake kwanza mimi tulikutana klabu na tukapendana klabu. Lakini sasa huyu hujui ana mageto mengi utafikiri njiwa. Unajua ana mageto mengi kama njiwa, yani kama matundu ya ndege ndio mageto ya huyu. Sasa nikawa nimemtoa kwenye section zile kwa sababu huyu hapa alikuwa anaishi
mimi naona anazingua, zingua mpaka anaboa, yaani unazingua, yaani unazingua, yaani natamani hata nimshike, yaani sielewi.
Ay, unaona ndugu mwandishi alivyokuwa mkorofi? Unamwona alivyokuwa mkorofi? Yaani ananitekenya mpaka kwenye moyo.
Sio
Umeona eh? Ananitekenya mpaka kwenye moyo.
Yaani kweli kati ya sehemu nilizokosea njia hapa nilikosea njia.
Umekosea njia wapi bwana?
Nimekosea njia, yani hivyo hata ujisikii kweli vitu unavyoongea, vitu hivi vinafanana na wewe kweli kweli, huu mwili huu kweli.
Umeona? Mimi ndio maana nakwambiaje mashemeji, mimi nitaenda kuonana na mashemeji zangu tu kwa ajili yake.
Bwana Lola, bado hatujamaliza, tunakuomba tukae kidogo hapa. Tunakuomba tumalize.
Yaani sioni hata maana ya hii interview tena, sioni maana yake. Yaani usuluhisho gani?
Tunasuluhisha. Full Tank.
Yaani tunasuluhishwa nini?
Full Tank, naomba uwe cool down. Yaani tulia kidogo, ongea vitu ambavyo kidogo vya point, watu tujue ukweli.
Aseme ukweli, aseme ukweli, maana naona anazidi kudanganya. Mimi nijua basi leo atajirekebisha aongee vitu vya ukweli, lakini naona anaongea tu, anaongea, anaongea, anaongea.
Sawa sawa, haina shida. Na mimi nitazidi kuwa mjinga tu, nitaendelea kuwa mjinga na nitaendelea kuishi hivi hivi tu. Haina shida. Yaani kiukweli haina shida. Na mimi nitampenda. Yeye atoke tu arudi saa 8 za usiku sawa na yaani mimi nafurahi.
Haya, na ulisema kwamba hata ukitokea labda ghafla tu umefariki, umekufa, hasikamatwe Lola Mziwanda. Asikamatwe na yani asifungwe kabisa.
Asifungwe. Yaani hata kama akinipiga sasa hivi nimekufa. Yaani asifungwe hata na serikali. Yaani jinsi ninavyompenda. Si unajua tena. Yaani nampenda sana kiukweli, yaani nampenda sana kiukweli. Siongopi.
Haya. Lola, basi tunaomba tu kwamba kiufupi na kwamba mambo yaishe. Yaishe na mkae pamoja, yani murudiane pamoja. Na je, utakuwa upo tayari kwamba mambo yaishe, muwe pamoja tena, yani upendo upo uwe vile vile?
Da, mi yani ile tu kutoa, yani sina baya na yeye. Inabidi tu nimkubali hivyo hivyo jinsi alivyo, lakini lazima kuwe na distance ya mimi na yeye. Nitamuona yule kule, mimi nitakaa vyangu huku, yani hivyo. Ule ukaribu sijui wa nini, leo niko naye tunafanya hivi, naona yani haiwezekani tena. Basi, yeah. Itakuwa hivyo hivyo, namuona yule kule full tank, heshima tu iwepo basi.
Ya huko.
Anazungumza tu kutoka moyoni, lakini rohoni kuna moyoni na rohoni. Sasa hili la rohoni hili ambalo lipo, najua tuko pamoja, ila moyoni ndo naongea hivyo, rohoni tuko pamoja. Haina shida, mimi nitajitahidi tu kwa juhudi zote. Najua anachokipenda yeye nini, kwa nipone tu.
Unapenda kitu gani?
Huwa anapendaga sana nani, unajua Huyu ni mimi huyu ni Mswahili, sio mzungu. Maana anapenda sana vitu vya Kiswahili kama mapupu mapupu ama bandama, viazi sijui na nini, ugali tukipika marosti rosti. Yaani ukazoea kupikiwa, ni mvivu wa kufanya kazi kiufupi. Ndio mapenzi yetu yalipo hapa. Mapenzi yetu yalipo hapa.
Lola una fly, una enjoy.
Mwenyewe kusikia mapupu, mabandama bandama. Huwa tunaendaga Vingunguti kule. Tunaishi vizuri, tunakula vizuri Vingunguti kule. Ndio tunavyoishi. Mapenzi yetu ni hayo tu. Mapenzi yetu sisi sio ya keki. Mimi simleteagi keki huyu. Keki eti sijui baiti, sijui pizza, sijui nini, hamna kitu. Yaani hamna kitu. Huwa tunajazaga gari letu mafuta, tunaenda zetu Vingunguti kwenda kutafuta makwasukwasu.
Haya bwana, naona Lola kweli amefly, ameenjoy. Kweli hapa mambo huenda ugomvi ukawa ukaisha kwa sababu ametajua kitu ambacho labda huenda anakipenda. Ni kweli Lola, hivi vitu ambavyo Full Tank anavyoongea ni kweli vitu ambavyo ni unavipenda?
Da, yaani inabidi tu nicheke maana yaani hata sielewi, kusema kweli sielewi vinakotoka. Ila sasa ngoja niendelee kusubiria mapupu. Yeah, sio mbaya, nasubiria mapupu yataniponyesha. Yeah.
Full Tank, Lola pia ana tattoo nyingi na moja wapo akasema bwana, huenda ikatokea akivutiwa na akapenda, huenda siku moja akakuchora kwenye mwili wake, na tattoo zote ambazo amechora karibia 15 hivi, lakini haupo kwenye hizo tattoo.
Na huwa mimi sio ni wivu kwa sababu unajua mzungu siku zote anakuwaga kama garabosi kwa Mswahili. Kwa sababu unaona hapa kamchora Biden, kamchora nani yule rais wa Urusi yule Biden, kamchora sijui nani Barack Obama mwenyewe. Watu lakini angekuwa amemchora msanii wa Bongo hapa, yani ungekuwa ni utata, ni ugomvi.
Da.
Najua mimi kuna sehemu moja tu, ndio kuna sehemu moja iko wazi. Najua hiyo sehemu itakuwa ya kwangu. Hiyo sehemu iko wazi ni ya kwangu mimi.
Sehemu gani ipo wazi?
Sehemu siwezi kukuambia iko wapi, kama ni mbavu, mgongoni, kuna sehemu ambayo imeachwa wazi afu kubwa kubwa pana. Ni sura yangu naona itaenda kukaa pale. Na nitashukuru sana Mwenyezi Mungu akipokea vitu kama hivi.
Ui.
Sasa sijajua labda ule mkate aliochora mgongoni mnene mnene ndo mimi sijaelewa. Maana kuna picha ya mkate. Kwa sijaelewa hapo. Kamchora tu Biden nani kina Obama, sina hata wivu nao kwa sababu najua Obama hawezi kumtafuta mtu kama huyu wala Biden. Juzi tu kwenye kaenda kumchora kipanki kwenye nani katika nani kwenye kifua hapa. Yule kipanki wa nani yule wa Korea Kaskazini yule. Kamchora vizuri. Anachora tu yeye anachora. Yaani mwili wake anapojisikia kuchora anachora tu. Juzi kati aliniambia hata anaenda kuchora mijusi. Nikamwambia sawa, haina shida, ni wewe tu mapenzi yako. Ni wewe tu mapenzi yako. Kwa sababu yeye anachotaka kuwa kama Wizkid au Wiz Khalifa, mimi hapa Rick Ross, sio mbaya. Mimi sio mbaya. Taishi hivyo hivyo tu.
Haya, moja ya watu ambao watu walimecomment sana na ni kwamba una watusi wa Kenya, alafu pili ni kwamba mwili unaonekana mkubwa lakini unapigwa na mwanamke. Hii yote ni kwa sababu gani labda?
Wakenya lazima niwaambie kweli, Wakenya hawajui kupika bwana. Wakenya mimi nitakaa pale pale, yani Wakenya hawajui kupika. Labda mke wa Mheshimiwa Ruto ndo anajua kupika. Umeelewa? Lakini Wakenya hawajui kupika. Unajua mke wa Mheshimiwa Ruto ana uasilia wa Kitanzania. Uzalamu anao, anajua kuunga maharage ya nazi, anajua kupika nini. Lakini Wakenya kiukweli siwezi, yani siwezi kujua kabisa kinachoendelea kiukweli. Hawajui kupika. Hawajui kupika kiukweli.
Na kuhusu kupigwa na mwanamke
Kuhusu kupigwa na mwanamke? Kuhusu kupigwa na mwanamke mimi wasipende kuingilia ingilia mapenzi yangu. Kiukweli nawaambia kabisa wasipende kuingilia mapenzi yangu. Yaani sitaki, yani kiukweli sitaki. Yaani waache kama yalivyo. Wakituma tuma message zao, wakikomenti vizuri sijui nini na nini mambo yao, lakini wasinifuatilie mimi kuhusu swala la kupigwa. Swala la kupigwa ni kawaida kwa sababu mwanamke wa Kikenya, wanawake wa Kenya wanawapiga kweli vichwa waume zao. Na wale unajua tena yani mapenzi yao ya ndani kwanza lazima wapigane. Wajaluo wanapigana, wanapigana kwelikweli, wanapigana kwelikweli. Mimi nishaona Mjaluo anapigana kwelikweli kama ng'ombe. Yaani mwanaume anamdunda mwanamke kama ng'ombe. Sasa mimi nikimdunda huyu si ngumi mmoja tu, kwa sababu nishakwambia ngumi yangu mimi imepinda pinda kama ndoige. Ndio maana mimi namwacha nipige tu. Nikimpiga mimi na ndoige huyu. Mloganzila sio mbali hapo tu.
na mwanamke wako Lola Mziwanda, anajua kupika, ana mapishi tofauti kama Wakenya unavyosema.
Wewe usinitanie, akikupikia dagaa huyu. Siku moja kapika dagaa kachanganya na maharage. Umeelewa? Dagaa lile la Kigoma kachanganya na maharage. Sio mchezo, sio mchezo. Jela inasubiri. Yaani jela inasubiri. Akikupikia ubwabwa, alipika ubwabwa siku moja akachanganya na nani maziwa ya mtindi. Biriani linasubiri.
Yaani kama tena kuna yule msanii mmoja yule wa kuigiza igiza yule anaitwa sijui nani anaimba muziki Shilole. Shilole amfikii huyu wewe, wala Eshabuete amfikii huyu. Huyu yuko vizuri wewe. Huyu yuko vizuri, anajua kupika kwelikweli, yuko vizuri. Huyu anapika ubwabwa nusu nazi 60. Ubwabwa nusu nazi 60. Samaki kambale nazi 15. Kwa masiala ni yuko vizuri. Yaani yuko vizuri sana wewe, usinitanie.
Moja ya kauli yako ni kwamba Lola ni Mmasai. Ni kweli ni Mmasai?
Ana unajua nini? Unajua huwezi kutaja, unajua kabila huwezi kulitaja. Siku hizi makabila yetu hayatajwi live live kama umri. Makabila yetu hayatajwi umri. Huyu bwana ni Mzulu. Huyu ni Mzulu huyu, huyu ni Mzulu, sio Masai. Leo huyu ni Mzulu. Kwa sababu nimekagua kitambulisho chake cha kupigia kura, kumbe ni cha Kizulu kule Kinatali Kizulu. Shanisoma.
Lola, Full Tank ameongea vitu vingi sana eh? Sasa tunataka tufahamu eh? Vitu ambavyo ameviongea na mko live eh? Yaani kwamba watu wanaona na kile kitu ambacho kimetokea mara kwanza na kitu ambacho umekijibu wewe mara kwanza, na leo tulivyokutanisha mambo yapo safi, mnacheka, mnafurahi. Hebu tuongee kitu kidogo. Unatuambia nini kwa hivi vitu vyote ambavyo unaona vinaendelea?
Da. Unajua mtu unaweza ukakasirika hadi inabidi mwishoni inabidi ucheke. Kwa sababu yani vitu alivyoviongea ni pale unapomkataza. Unaona yani ndo vile vile bado anaongea vile vile. Unamwambia usiongee uongo, bado anaongea uongo. Yani du, mwisho wa siku mimi naona tu ni comedy. Yaani naona hii issue ni comedy kwangu. Yeah.
Ehe, Full Tank, tuambie tena, Lola asikasirike, mfanye afurahi, mfanye hakupende tena.
Mimi niko naomba tu password za kwenye simu. Nani password za kwenye simu?
Yaani unasikia bado anaongea ni yale yale. Yaani huwezi hata unarudisha anafanya nini? Yaani nafanya nini na yani anaongea pointless, bado tu anaongea uongo, uongo, uongo. Yaani sioni tena nanili mchongo wa kuendelea kukaa kwenye hii interview. Hasa password mimi na yeye password yangu ya simu inamhusu nini yani?
Si mtu wako wa karibu.
Mtu wangu wa karibu, wewe ushawahi kumpatia mtu wako wa karibu hiyo password? Eh? Huo ukaribu karibu gani wa mimi na yeye mpaka nimpatie nani password? Yaani anajaribu kutengeneza mazingira ambayo mimi siyajui na sijui kwa manufaa yake.
Yeye password yake unayo?
Hata mimi na password yake, hiyo password unasikia mtu anahitaji 70 sijui 70, password gani hiyo inatajwa kwenye interview? Yaani mimi naona tu hapa, yani hapana, hapana kwa kweli. Yaani hapana, yani kweli mimi hapana.
Ase, kweli kazi ipo.
Umeona? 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 Sukari guru imetiwa chumvi. Yaani hapa kaniumiza, unajua kaniumiza. Kaniumiza sana. Ni siwezi hata kuendelea kuongea, yani kaniumiza sana. Yaani kaniumiza sana yani.
Full Tank, unaona ugomvi unatokea hapa kwa sababu maneno tu kadhaa tu ambayo labda yanamkera mwenzio. Hivi sawa mwanaume kujua password ya mwanamke wake au mwanamke kujua password za mume wake?
Sahihi. Sasa ila wewe unakosea maswali yako.
Bado tu unaendelea kuongea, bado unaendelea kuongea. Mimi nimekuwa no, bado anaendelea kuongea, anaongea vitu gani?
Lola, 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 tunaomba usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mwenzio anaumwa.
Ananichafulia bana, anaumwa nini?
Mwenzio anaumwa.
Mimi ananichafulia, hakuna.
Mwenzio anaumwa.
Ananichafulia, achane na interview basi, interview ishe.
Hebu achana kwanza, hebu achana kwanza. Hebu kata kwanza hapo.
Sitaki interview ishe. Maana anazidi kuongea, anaongea utumbo, yani usiongee hapa mbele yangu.
Haya haya. Ngoja kwanza.
Huwezi kuongea hivyo vitu.
Tumekuja kusuluhisha Lola, Lola tumekuja kusuluhisha.
Hapana, usuluhisho gani? Basi aongee ukweli. Kwa nini anaongea uongo?
Haya basi mwache kwanza, achia kwanza.
Sitaki. Kwa nini anaongea uongo? Kwa nini aendelee kuongea uongo? Anampa nani faida?